Na mtazamaji, karibu tena. Iwapo basi ndio unaungana nasi ama unajumuika nasi asubuhi ya leo, hii ni Kudzacha na kupa mwaliko wa awali kabisa uweze kuandamana nasi kuanzia sasa hadi tamati, ikiwa sasa tumeingia kwenye awamu yetu ya kuangazia angazia ni yepi yaliyopewa kipaumbele kwenye gazeti zetu humu nchini. Naye Rashid Mwamkondo upande wa pili naye anayo magazeti yake, lakini Rashid, mimi hapa nilipo nina gazeti la The Standard na vilevile niko na People Daily. Taarifa iliyopewa kipaumbele hapa inasema kwamba mysterious release of convicted terrorists. Hii itakuwa ni taarifa ambayo inaangazia wawili walioachiliwa. Inasemekana kwamba wakati wa hii serikali ya mpito, basi wawili hawa waliachiliwa wakaenda katika uwanja wa ndege na wakaingia na kuelekea nchi zao za nje. Kumbuka hawa ni sio asili ya Kenya, ni wa Iran, ni wa kutoka nchi ya Iran. Lakini kulingana na taarifa zilizoko hapa ama taarifa iliyoandikwa na mwandishi huyu, kuna kauli hapa iliyowekwa na msemaji ama nitasema ni anayehusika na idara ya mawasiliano katika maeneo ya jela, anasema kwamba walikuwa wamemaliza miaka yao miaka 15 walikuwa wamefungwa mahakamani kwa miaka 10, jela kwa miaka 15 na walikuwa wamekamilisha muda wao wa kutumikia kifungo hicho. Kwa hivyo ni sadfa tu kwamba kuachiliwa kwao kuliingiliana na ule wakati wa Kenya ikiwa iko katika harakati za kufanya serikali ya mpito, lakini si kwamba waliachiliwa tu kwa njia ambayo sio sawa. Vile vile, Mwamkondo, gazeti langu linaangazia taarifa kuhusu pesa zile za CDF ambazo zinasemekana kwamba huenda zisiwafikie tena wabunge wa maeneo bunge mbalimbali kutoka hazina ya Treasury ama Wizara ya Fedha na vile vile kamati ya mishahara ambao wanasema kwamba hawana fedha za kupeleka kwenye CDF ama kwenye maeneo bunge kama inavyofahamika. Nakumbuka Mwamkondo, ni fedha ambazo zimekuwa zikifanya maendeleo mbalimbali katika kusaidia wanafunzi kwenda shule, katika kufanya miradi tofauti tofauti. Gazeti la People Daily nililonalo hapa linasema "Why Ruto is seeking debt reliefs." Kumbuka juzi mtazamaji, wakati Rais William Ruto alipokuwa anatoa hotuba yake alitaja maswala kama haya ya deni kusaidiwa katika madeni yanayotuzonga kulingana na jinsi hali ya uchumi ilivyo humu nchini, na ndio taarifa iliyopewa kipaumbele hapa kwenye gazeti la People Daily. Rashid Mwamkondo.
Naam, bila shaka mtazamaji, ninazo nakala mbili za magazeti. Ninayo nakala ya The Star na vile vile pia ninayo nakala ya Daily Nation. Lakini kama tulivyokuambia mtazamaji, unaweza ukafuatilia kipindi hiki Kudzacha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye kitandazi cha Twitter unaweza kutupata @KBCTelevision, @Kamchemenza, @Mwamkondo. Asante sana Abdulkadir Abdalla kutoka Komarock. Asante sana vile vile pia Sua Kuria Komo kutoka maeneo ya Ruiru Dam. Takuwa vile vile pia tunasoma baadhi ya rafa ambazo mnazituma kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV na vile vile pia kwenye kitandazi cha Twitter mtazamaji. Lakini wacha niangalie magazeti na nikianza moja kwa moja na gazeti la Daily Nation ukurasa wa 21 mtazamaji, ni kwamba hatimaye gavana wa jimbo la Nairobi Johnson Sakaja amekubali, amesarenda baada ya mwingilio kutoka kwa washikadau ama wawakilishi wa wadi wa Azimio jijini Nairobi kuhusu kufungua kikao cha kwanza cha bunge la kaunti hiyo. Gazeti hili linasema Sakaja bows to demands call first house meeting, na kikao cha kwanza cha bunge la Nairobi mtazamaji kinatarajiwa mapema Alhamisi juma lijalo. Na hii leo Ijumaa, kumbuka kaunti ya Mombasa ndio itakuwa inaandaa kikao chake cha kwanza cha bunge la kaunti. Taarifa nyingine vile vile pia ambayo imeweza kukokotezwa mtazamaji kwenye gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 21 ni kwamba maafisa wa polisi walimnusuru jamaa mmoja ambaye alimuua ndugu yake akitumia kifaa butu. Sababu ya nini mtazamaji? Matumbo, matush, chakula cha matumbo mtazamaji. So walizozana, baada ya kuzozana akamchukua akampiga. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 21. Kamche?
Na Mwamkondo, pana taarifa hapa ambayo nadhani ni muhimu tuizungumzie, manake sisi pia kwenye taarifa zetu hapa KBC tulikuwa tuko nayo kuhusu hizi contraceptive ama dawa za kupanga uzazi. Kwenye gazeti la The Standard mwandishi hapa ameelezea jinsi Wizara ya Afya ilivyojieleza kuhusu dawa hizi. Why Kenyan women should not use Chinese herbal contraceptives.
Mtazamaji, taarifa ndio hii hapa, imeandikwa kwa kikamilifu, unaweza kuisoma uielewe vizuri. Lakini swali linaloibuka ni kwamba hizi dawa tangu zilipoingia humu nchini, ni wangapi wetu wanawake, maanake sasa hapa ni wanawake ndio walengwa, ni wangapi wetu ambao tayari washazitumia dawa hizi? Yani swali langu ni zilipoingia hazingeweza kuangaliwa na mapema kujulikana kwamba zina athari fulani fulani? Manake hapa inasema kwamba the birth control pills were found to contain high levels of progesterone and estrogen. Na zinauzwa, they are sold over the counter for between 200 shillings and 500 depending on the manufacturer. Lakini swali ni ndipo sasa ijulikane kwamba zina viwango hivi vya juu vya haya madini ama sijui kama nitaita viini ama ni nini, progesterone na estrogen zenye zina athari kwa mwili wa mwanamke, ndipo sasa zijulikane zilipoingia, jameni, hazingeweza kufanyiwa uchunguzi ikajulikana kwamba hizi hazifai kutumika humu nchini, Mwamkondo?
Hapo Chacha, na kumbuka vile vile kuna ile bodi ambayo inasimamia maswala ya dawa na sumu inaitwa nini? Poison Board. Pharmacy and Poison Board. Ndio nilikuwa naambia Mama Maliwaza hapa, hii Kenya ukiichunguza sana labda hata haitwi Kenya. Sababu Kamche jiulize mpaka tupatiwe tahadhari kwamba hizi dawa kutoka China ni ghushi na zina madhara. Swali ni je, kuna viwanja vya ndege iliingiaje? Chambilecho Waswahili wakwambia mdudu jama mdudu kaingiaje mdudu ndani ya koko la embe, kaingiaje dawa gushi dawa ziliingia vipi Kenya?
Na ujue wanaotumia wengi sasa itakuwa ni hawa wasichana wenye umri ambao ni wa chini. Kama nilivyokuwa nimenakili hapo awali, mwaka wa 2020 na hii ni miaka 20 na 24 kama ilikuwa sijakosea. 21, 22 milioni 1.1, nayo 20 na 20 mwaka 2020 na 21 ilikuwa ni milioni 1. Kwa hivyo tumeongezeka hapo, wasichana wengi wadogo wanajiingiza katika utumizi wa hizi dawa hizi za kupanga uzazi. Sawa, hamna neno, lishafanyika, lishafanyika, lakini kama zimeingia humu nchini na hazikuchunguzwa, basi itakuwa tuna maswali mengi kuuliza. Je, ni yepi mengi ambayo yamo humu nchini na hayajachunguzwa? Tunasubiri tu kungoja kwamba baada ya miaka kadhaa ndo tuje tuambue kwamba basi mnajua zile dawa fulani na fulani zilikuwa hazifai kutumika humu nchini ama zina madhara fulani kadri zinavyotumika na wanawake. Yote tisa, nina taarifa fulani hapa kutoka Daily People. Hapo ninaangazia kuhusu vikao vya wabunge. Kuna wabunge 261 wanaosemekana walikosa vikao vile vya plenary sitting, vile vya siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi mara 50 ama ni zaidi ya mara 50. Ni taarifa hii iliyoandikwa na mwandishi wa People Daily, anasema at least 261 members of the National Assembly waliohudumu katika bunge la 12 walikosa vikao zaidi ya 50. Unasikia Mwamkondo? Sasa inaibua swali ya ni yepi ama kuna masuala ambayo yanafaa kuzungumziwa pale bungeni. Sasa kama vikao zaidi ya 50 vilikosekana, hao ni wabunge wangapi? 261 kati ya wabunge 349.
We.
Hii ni idadi kubwa hii, maanake kama kuna masuala ambayo yanazungumziwa pale bungeni na watu hawapo, itakuwa ni yepi? Itakuwa mnashughulikia watu pale bungeni ama itakuwa mmepotea mkaenda maeneo ya wapi?
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea kudurusu magazeti humu nchini, wacha nigeukie gazeti la The Star ukurasa wa 7 ambapo kichwa ambacho kimekolezwa wino mweusi mtazamaji, Ruto to anchor CS position law as he sets up administration. Mtazamaji, ni kwamba wajua sisi huwa twajisumbua. Mimi huwa nawaambia Wakenya siku zote msijisumbue kutafsiri vitu ambavyo viko tu rahisi. Wakati utawala wa nne wa Rais Uhuru Kenyatta kuna vyeo vilibuniwa, Kiingereza wanaita Chief Administrative Secretaries, wenyewe Waswahili wa Kenya wakapa majina katibu mwandamizi, sijui nani sijui nani, lakini hata ukisema tu waziri msaidizi iko tu sawa, lakini tuyaache, tutajadili siku nyingine. Ni kwamba kile ni cheo ambacho hakiko katika katiba. Sasa Rais William Ruto kama alivyoapishwa siku ya kwanza alisema ataunda jopo ambalo litathmini maswala ya mfumo wa CBC alafu apatiwe ripoti. Sasa vile vile pia tayari maoni wa Kenya wameambiwa watoe maoni yao kuhusiana na hivi vyeo vya CAS positions zipo.
Zilitumika na zinaendelea kutumika, lakini kikatiba haziko. Sasa kabla hajatangaza baraza lake la mawaziri, Rais William Ruto anataka maoni kutoka kwa Wakenya. Je, mwaonaje kuhusiana na hizi nafasi? Vile vile pia taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti hili la The Star ukurasa wa 7 ni kwamba mtazamaji, wawakilishi wadi kote nchini kulingana na ukaguzi ambao umefanywa na Control of Budget umeonyesha kwamba kati ya mwezi Juni mwaka wa 2021 na Julai mwaka wa 2022 wawakilishi wadi 2224 kote nchini walitumia marupurupu ya kukaa, yani sitting allowance ankato ama marupurupu ya vikao, walitumia bilioni 2.47. Hizi pesa nyingi sana. Yani ankwenda tu kama mimi hapa studio nakaa nikimaliza kikao changu kwa muda wa mwaka mmoja, jamaa wametumia 2.4 bilioni. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Star. Kwako Menza Kamche.
Naam, Mwamkondo, nafahamu kwamba kuna baa la njaa ambalo limekumba maeneo mbalimbali humu nchini, hususan maeneo yaliyo katika kaskazini mwa nchi ya Kenya. Na hapa pana wito kutoka viongozi wa dini, viongozi wa makanisa wakitaka serikali, hapa inasema church lobby wants president to declare current famine a national disaster to safeguard Kenyans lives and livestock. Hii taarifa itakuwa ni kuhusiana na baa la njaa linalowakumba baadhi ya wakazi katika maeneo haya, wakisema kwamba atakapofanya hivyo, iwapo itatangazwa kuwa national disaster, basi itaweza kuisaidia serikali kuelekeza rasilimali zake zote pengine kama na hatua muhimu za kuweza kuwakinga Wakenya na mifugo. Kumbuka maeneo haya ambayo yanakumbwa na baa la njaa ni maeneo ambayo yanaegemea sana mifugo, na mifugo wanapofariki basi pia wao wanawachwa kuwa katika hali ambayo hawawezi kujisaidia. Kwa hivyo wanasema iwapo serikali itatangaza baa hili la njaa kuwa janga la kitaifa, basi itasaidia ama itatoa mwelekeo wa kwamba rasilimali muhimu ziweze kuelekezwa katika kuyaokoa maisha ya hawa Wakenya, vile vile na mifugo, na pia kuangalia kama kunaweza kupatikana suluhu la kudumu. Sijui Mwamkondo kama kunaweza kupatikana suluhu la kudumu kuhusiana na janga hili la njaa, manake miaka nenda miaka rudi. Ikifika wakati fulani tu katikati ya mwaka sikia kuna baa la njaa linazonga maeneo fulani. Sijui kama kunaweza kupatikana yani suluhu la kudumu kusema kwamba mwaka utakwisha bila wanahabari kuandika taarifa hizi za maeneo yale ya kaskazini mwa Kenya kukumbwa na baa la njaa.
Kamche, ni swala ambalo linawezekana katika taifa ambalo limekinai kwa sababu leo hii kama taifa la Israeli na kuna mataifa mengine ambayo yako katika majangwa, si rahisi kusikia kwamba watu kule wanafariki na njama, kuna ukame na ni watu wako jangwani. Je, hawa watu ambao wanaishi jangwani ni vipi wanaweza kusurvive miaka na mikaka? Na sisi taifa letu liko tu vizuri, haliwezi kufanya mambo. Mimi nitasema pale pale ni ufisadi tu, kwa sababu Kamche, leo hii tangu tupate katiba mpya mwaka 2010 tuna ugatuzi. Huu ugatuzi umetoa rasilimali kutoka Nairobi kuzileta kule chini. Sasa kama county government inaweza kupatiwa allocation tuseme ya 10 billion per year, alafu wako na zile revenue ambao wao wenyewe wana collect kutoka kwa kaunti yao, kwani hawawezi kuja na mbinu ambazo zinaweza zikasaidia mifugo kutofariki, aidha kuchimba mabao ya maji, kufanya masuala ya unyunyizaji mashamba maji, Sasa wajua kuna vitu vingine sisi tangu hatujazaliwa twavisikia, yani kama hili swala tu la usalama Baringo, hatujazaliwa mpaka leo.
Kilimo, unyunyizaji maji na kuna kwenye mashamba.
Vitu vingine hata Kamche hata tuyaache.
Na kuna miradi ambayo hutengewa fedha ikaanza, lakini ikafifia pale katikati, ikaja ikafifia. Sasa sijui kama atakuja nani, atakuja mkombozi nani kuja kusema kwamba miradi hii itakapokuwa imeanzishwa basi itaweza kushika usukani kuanzia mwanzo hadi mwisho, na iweze kuwa kwa manufaa kwa wale ambao wanahitaji misaada kama hiyo. Mwamkondo.
Bila shaka mtazamaji, kama tulivyokuambia, unaweza wasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1 TV at Kamche Menza, hashtag ni Kudzacha, na naona washikaji wengi tu sana wanatizama kipindi. Asante sana Tomkin Baraza Senator. Kuna jumbe mmezituma za mada yetu, baadaye tutakuwa tunazisoma. Asante vile vile pia kuna jamaa anaitwa Mwakuzimu, wewe anasema niko Timba Golini brother, natazama show. Asante Rosela wa Ouma vile vile pia anasema naangalia kipindi. Alafu kuna jamaa hapa anaitwa Rashid Kogo kutoka Likoni Mombasa, anasema anatizama kipindi. Alafu vile vile pia Mozart Omari kutoka Msikiti Nuru Mombasa Likoni, asanteni kufanya hivyo.
Tumemaliza.
Na kuna taarifa hapa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti hili la The Star, mtazamaji, ukurasa wa 10, na gazeti linasemaje?
Bado 4 minutes.
Kenya among 19 African hunger hotspots countries. Hii ni ripoti ya Umoja wa Mataifa, ni taarifa ambayo mwenzangu Kamche Menza ameikokoteza sana, na vile vile pia kuna taarifa hapa ukurasa wa 10 gazeti la The Star inauliza, does your meat come from filthy abattoir? Wewe ambao ala nyama. Only 8% of sample slaughterhouses have influent discharge license, says Auditor General. Mkaguzi wa serikali. Jamani, nyama mnazokula jamani, angalieni vizuri. Sasa kama 8% tu ya vile vichinjio ndo ambao viko na zile leseni za kuweza kufanya hivi, aje wale wengine si jamani, mwachinjua punda nyinyi. Kamche.
Nyama kula hatuachi. Tuta ndio mboga ya kila siku Mwamkondo, nyama. Wewe unajua vile nyama wayaliwa. Yani hiyo, yani asubuhi mpaka jioni Mwamkondo kama hujakula nyama. Sijui kama huwa utakuwa wala nini, manake wayaliwa. Tutajaribu kuiepuka lakini ukifanya hivi kufanya hivi haviendiendi, yani lazima uweke nyama pale katikati ya lishe. Taarifa nilionayo hapa kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa 12, kuna familia 4 ambazo kutoka kwa kijiji kimoja ambazo watu wao ama jamaa zao walipotea mwezi mmoja uliopita na bado hawajapatikana. Four families from Talenet Village, Belgut constituency. Walipotea mwezi mmoja uliopita. Hii ni tarehe 7 Juni. Kufikia sasa bado hawajapatikana. Familia ziko katika hali ya wasiwasi wasijue walioko ama waliko jamaa zao, na wanatoa wito kwa serikali na wizara za uchunguzi ama idara za uchunguzi ya maswala kama haya basi kuweza kujitokeza na kuweza kuwasaidia kutafuta jamaa wao. Mwamkondo, mtu wa kwako anapopotea inakuwa katika, unaweza kosa hata usingizi.
Kweli, kweli.
Kula kwenyewe waweza shindwa kula.
Kweli.
Hizo ni siku mbili tu, pengine hujamsikia aliko. Itakuwa ni mwezi mmoja, miezi miwili.
Hapo chache. Aya, mwelekezi wetu anatuambia, mwelekezi wetu, hebu nikumbushe jina lako, aitwa nani vile?
Naitwa Joanna.
Joanna anatuambia muda wenu umeyoyoma hapo, tupumzike kidogo alafu turudi kwenye mduara wa Maliwaza. Lakini asanteni sana nyote ambao mnaendelea kutizama kipindi. Chozi ananiambia nikusalimia, sema pia yuatizama show.
Ala, chozi la almasi. Asante sana Chozi.
Alafu kuna ujumbe hapa umetumwa. Kuna mwanadada anasema mimi naitwa Judith. Hai mambo, na kuona you looking good hadi na kumiss. Sasa wani miss na unijui?
Oh, ya kuandikia wewe ama ameniandikia mimi?
Ah, sio wewe nawe.
Oh.
Sasa kama I'm looking good, hii sura ni Diana, afu hii tai ni Owen, Owen na jisauti hilo. Mtazamaji, tutakaporudi tutasonga mbele.
Waweza kuwa wajipakazia tu, pengine hata akwambii wewe hilo wajipakazia.
Sasa si hapa jumbe, ngoja nitamuonyesha. Hii hapa jumbe, ngoja nitamuonyesha mama, wewe uko mbali.
Usidanganywe mtazamaji, hakuna yoyote aliyemwandikia ujumbe kama Lakini kwa sasa mapumziko mafupi, alafu turudi kwenye mduara Mama Maliwaza, mambo moto moto. Mtazamaji, tulikuwa tumeweka mada ya leo kwenye mtandao ya kijamii. Sijui kama ushauona ujumbe huu ama kama ushaiona mada hiyo, tueleze ni vipi, lakini nakuahidi kwamba mambo moto moto hapa studio, usiende mbali.